Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, kamanda polisi mkoa wa Morogoro Faustin Shilogile amesema chanzo cha mapigano hayo ni ng'ombe waliingia katika mashamba ya wakulima wanne, ambapo wakulima hao waliwakamata na kuwapeleka ofisi ya kijiji kufanya makubaliano. Ndipo kikundi cha ulinzi cha jadi cha wakulima kiitwacho Mwano wakaingilia kati na kushikilia ng'ombe kwa nguvu, wakidai walipwe shilingi milioni 3, hali iliyopingwa na mmiliki wa ng'ombe hao na kulazimika kwenda polisi kutoa taarifa za kushikiliwa kwa ng'ombe. Ndipo kikundi hicho cha jadi kikavamia na kutaka kupora kwa nguvu mifugo zaidi ya 300 wakiwa na silaha za jadi, ambapo yalizuka mapigano na kusababisha watu kuuawa na wengine kujeruhiwa, ambapo kati ya waliofariki wanne ni vijana wa kikundi hicho cha jadi na wawili ni wafugaji jamii ya Wamasai.
Ng'ombe wale walichukuliwa wote wakati wakiwa wanatoroshwa, tukawazuia wote, na vile vile tukafanikiwa kukamata watuhumiwa 30 ambao mpaka sasa hivi wako wanaendelea kuhojiwa, na mara baada ya kukamilika upelelezi watuhumiwa wote hao 30 watafikishwa mahakamani, na bado tunaendelea kuwasaka wengine, sio hao tu 30. Kundi ni kubwa waliohusika katika mapigano hayo na waliohusika katika mauaji hayo.
Naye mkuu wa operesheni na mafunzo ya jeshi la polisi nchini Paul Chagonja, ambaye aliongoza kikosi maalum cha askari wa jeshi la polisi katika operesheni hiyo, ametaja madhara yaliyotokana na mapigano hayo ni pamoja na baadhi ya wanafunzi wa shule za sekondari mbili kushindwa kufanya mitihani yao ya kidato cha 4 na kulazimika kukimbia. Madhara mengine ni watoto na wazee waliotelekezwa kufuatia familia nyingi kukimbia makazi, huku akiwahakikishia wananchi hali ni shwari kwa sasa na polisi wamefanikiwa kurudisha amani na kuwataka wananchi kurudi katika makazi yao.
Vimetokea kama tunavyoona, ni hasara kubwa kwa taifa, kwa nguvu kazi, na wengi waliokufa pale ni vijana wadogo. Watu wameleta mtikisiko katika imani, amani. Shughuli za kiuchumi zimesimama katika eneo lile, watu wametoroka majumba yao, watoto wanahangaika, wazee, akina mama, kwa kitu ambacho kwa kweli hakina faida yoyote.
Akizungumzia hali za majeruhi waliolazwa katika hospitali ya Bwagala Turiani, mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Dr. Mashaka Isa amesema baadhi ya majeruhi hali zao ni mbaya kutokana na kujeruhiwa vibaya na risasi za moto, na wengine wamelazimika kuhamishiwa hospitali ya rufaa, huku akilalamikia nafasi ndogo na wengine kulazimika kulala chini.
Kwa kweli hali si nzuri sana, kwa sababu kama mlivyoona wagonjwa ni wengi, wengine mpaka hatuna sehemu za kuwaweka, inabidi tuwalaze chini, na hatujui kama tutaendelea kupata bado wagonjwa wengine, kwa sababu kama tunavyosikia kwamba bado vurugu linaendelea.
Kutoka Morogoro, Devota Minja, ITV.